Constituency. Na mimi wacha niimbe kidogo kwa sababu nimeshatumiwa gumu kutoka kwa serikali. Asante sana, hapa utafinywa kweli kweli. Oh, Yesu ye, mimi nashukuru sana. E Baba, we Baba, e Baba, pokea sifa. Mpaka niimbe kwa sababu Mungu anatenda na tunaona. Mr. Speaker, wacha nianze na hii mada ya hawa watu wengine wanalialia kabisa. Mr. Speaker. Wow. Mr. Speaker, bwana, mambo imeharibika, mambo imeharibika, na niliwaambia kabla ifike mwezi wa tano hapa itakuwa tu one term. Mr. Speaker, mimi nataka niongee hii jambo. Kuna huyu gavana wa Homa Bay na huyu mbunge wa Migori huyu Junet, na inasemekana tena huyu jamaa gavana wa huku Mombasa wamechukua milioni sijui 5 billion, 5 billion walikuwa wanataka kuuza chama yetu. Na Mungu ni nani? Mungu ni nani? Nyinyi mutafinywa, mimi mutafinywa, nyinyi mutafinywa. Saa hii ndio mnaanza kupiga kelele ati oh, mambo ya zoning. Naona gavana wa Homa Bay analia saa hii, akienda kwa matanga ako na sijui ile inaitwa napkin ama ile inaitwa towel, anapanguza tu machozi. Niliwaambia Raila lali, Raila atalala, pati yake mumekula. Saa hii mnataka mnaanza kuconfuse watu ati oh, hatuoni kama tunaenda na Ruto mali. William Samoei Ruto mwenye ametoroka na kuna pesa yako, ukiua hatutaenda kwa maandamano, hatutaenda. Alikuwa anakula pesa peke yake. Wewe hata saa hii mahali amepaki gari unatoa tu bolt, unatoa unatuma tu wenye wanatoa bolt, kwa sababu kuna goons wako hapa hapa Nairobi. Tuma tu wale wenye wanakuanga na ile meno ya chuma, wanatoa bolt kwa magari, akisema tu vum pup, anaenda biguni. Wakula vile utakula pesa ya mtu na unatoroka na una watu nyuma, na Ruto anataka watu. Unaona hiyo jambo? Mimi nafurahia na saa hii Orengo na Babu na hawa Sifuna, musishike simu, hakuna kushika simu ya hawa watu. Sisi tunataka wananchi, viongozi waende kwa Ruto. Niliwaambia na saa hii unajua Mr. Speaker, Oburu saa hii ukimpigia yeye ni mgonjwa, anasikia pressure imepanda. Hatutaki mwenye anasumbua Oburu saa hii, hatutaki mwenye anasumbua Oburu kwa sababu wakati tulikuwa tunawaambia amusikii nyinyi, mlikuwa mnasema ati tuta.
Mimi ndio nafuata yeye. Si ndio Two term. Nzoia? Nzoia?
Saa hii hata hapa ukienda kwa kiwanja hapa, nywele sosi ndio amebaki kwa tuta peke yake, kwa sababu ako na pikipiki, amebaki peke yake.
Ah, bwana, acha mchezo wewe.
Mr. Speaker, hapa imeharibika, hapa imeharibika. Na wewe wenye walikula pesa, hata Simba Arati alikula pesa, mimi sikuogopi.
In live.
Hata Simba Arati alikula hii pesa 5 billion, na saa hii Simba Arati amesahau alichaguliwa na ODM, anaenda kwa rali ya UDA, akiangalia gari, akishuka kwa gari, kila mtu ni UDA.
Mano pare. Lwaraga.
Sasa akisema ODM anaambiwa UDA.
Kwani toka bunge wafuasi. Toka bunge wafuasi.
Arati bye, naenda nyumbani. Nyinyi ndio mmepeleka Raila chini. Naenda kwa hii mada ya hii mambo ya kutoa watu wa two term warudi pande hii. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nawaambia, unajua hata huko Nakuru tulikuwa na kiwanja kidogo, sasa hivi wamebadilisha kiwanja kwa sababu watu ni wengi, watu ni wengi, watakuja na machopa. Na mimi nataka niseme hivi, ukijua ulitumiwa pesa ya William Samoei Ruto tukiwa hapa kwa bunge na unakuja kwa one term yetu, nywele sasa usikuje, utauawa bure. Usikuje ndugu yangu, mimi bado nakupenda, usikuje. Imba tu taa mpaka Ruto akianguka na mko na pesa yake, mtaona. Usikuje, usikuje.
Na tomorrow mo mega ya babu.
Mulikula, mulibeba Biblia mkasema ya kwamba tuko na wewe mpaka milele, usikuje. Na sisi pande hii tumejipanga, tuko sawa, tuko sawa. Na mimi nataka niambie hawa Wakenya, mimi nataka niwaambie hawa Wakenya, saa hii tumeshikana. Kuna watu wengine tumefanya uchunguzi, walikuwa wanalipwa, tukienda rali wanaimba mtu moja, na saa hii tumetengeneza Saa hii ni Linda Wananchi, Linda Wananchi, na tumejipanga. Ken, karibu ODM. Ulisimama ukashinda Seme Ward, ukanyang'anywa tiketi. Linda Wananchi, Babu atakupea tiketi bure, hata usikampeni. Huyu spika ndio namuongelesha, anaitwa Ken. Ndugu yangu engineer, tutakukaribisha na wewe ndio MCA. Asante sana.